Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Nyanga Sport TV Online, karibu ni kukaribishe katika kipindi chako pendwa, kipindi ambacho kinafahamika kama Kitaa cha Star. Kitaa cha Star tunakuwa tunachambua mengi ambayo yanahusu mastaa mbalimbali katika Zanzibar, na leo tumebahatika na moja kati ya star wetu wa leo maeneo haya ni mwamuzi ambaye anafahamika kwa kuchezesha mipira mbalimbali pale ligi kuu ya Zanzibar. Labda tufahamu mengi kupitia yeye na tutajua mengi kupitia yeye. Nikukaribishe kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Naam, mwamuzi, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa, tungetaka kufahamu jina lako kwanza.
Kwa majina naitwa Mohamed Simba Hamisi, umaarufu wangu unaitwa Simba kupitia sekta ya uamuzi Zanzibar.
Naam, mwamuzi Simba ambavyo unafahamika zaidi kama hivyo, labda nini hasa kimekuvutia au kipi kimekushawishi? Imekuwa ni kitu ambacho hakitarajiwi na wengi kwa vijana kujiingiza katika sekta ya kuwa waamuzi, lakini hii kwako ipoje? Labda umeanza anza vipi historia yako katika hadi kufikia unachagua kwa mwamuzi?
Okay, kwanza uamuzi ni talent. Cha kwanza hicho. Cha pili ni ushauri pia wa watu. Kwa sababu nilikuwa nachezesha mitaani hivi kawaida kawaida, kuna watu wakahisi kwamba naweza. Baada ya kunihisi kwamba naweza, wakanishauri kufanya lile jambo kwa mafanikio yangu na kuhisi wao kwamba wananitakia mimi mema.
Tunafahamu kuwa uamuzi ni jukumu kubwa sana, kwa sababu umekuwa maana yake unaamua, unafikia we ndiye muamuzi wa mwisho katika mchezo. Labda hili kabla we mwenyewe kuamua kuweza kujikita katika uamuzi, ulilichukulia vipi ukiangalia sehemu hii inakuwa na lawama nyingi sana katika mchezo?
Okay, kwanza sehemu yote katika maisha haikosi lawama. Waandishi wa habari wana lawama, majeshi wana lawama. Kwa hiyo katika maisha ukichukulia lawama ni changamoto, hauwezi kufanikiwa. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nimechukulia yani changamoto zile pale ni jambo la kunifanya mimi nifike mbali. Ndio maana nikakubali kuwa mwamuzi. Alafu mwamuzi pia ni sehemu ya kujiajiri. Mimi mwenyewe sasa hivi najilisha, najivisha kupitia sekta ya uamuzi.
Kila jambo linakuwa lina hatua. Leo tumekuona ukichezesha mipira mikubwa, tumekuona ukichezesha ligi kubwa hapa Zanzibar, tofauti na waamuzi wengine ambao wapo na wakubwa sana, lakini bado hatuwaoni. Labda nini hasa umepitia, fursa gani umepata mpaka kufikia leo unachezesha ligi kuu ya Zanzibar?
Kujitahidi kwangu.
Labda unahisi kujitahidi kwako ni jitihada gani na gani ambazo umezitumia?
Kwanza kusikiliza ushauri, chingine kusikiliza ninachoambiwa, pia kwa ile changamoto iliyotokea jana, kesho nisiifanye tena. Maana kila mechi ninayochezesha mimi kwangu ni finali. Kila mechi naipa uzito wake kulingana na mechi yenyewe. Mimi hata nichezeshe mechi ya watoto wa darasa la pili, kwangu sasa nachezesha mechi ya Premier.
Ndiyo, tunafahamu kwamba unazungumzia uamuzi, mbali ya kuwa ni kipaji, lakini tunafahamu kwamba unatakiwa uende darasani kusoma. Hili kwako wewe kiupande wako lipo vipi?
Mimi nilisoma, ingawa nilisoma katika mazingira magumu sana, lakini nilisoma na nimesomeshwa na mwamuzi wa nchi, mwamuzi wa kimataifa Muhsin Kamara, na nimesomeshwa na waamuzi wengine, Ticha Kibo na wengine wengine wote ambao Zanzibar wanatajika, mama amenisomesha.
Changamoto gani ambazo umezipata katika kusomeshwa uamuzi?
Kwanza katishwa tamaa. Njia ya kwanza unakatishwa tamaa, ukipita barabarani au utapigwa wewe mwamuzi gani, ukienda mazoezini vile, hujaona kazi yoyote ile. Kwa hiyo changamoto ilikuwa kwanza inaniathiri kisaikolojia. Nilikuwa napita njia za ndani, yani sipiti barabarani nataka niona. Napita njia za ndani, lakini nikahisi ya nini kujificha wakati mimi ndo nataka. Alafu chingine pia wazee wamekubali mimi nifanye ile jambo. Kwa hiyo mimi hata kama nitapigwa, wa kwanza atakayekuja pale ni mzee wangu. Kwa hiyo siwezi kuogopa. Kwa hiyo wazee wakanipa hamasa, walimu wakanipa moyo, na vijana wenzangu ambao niko nao baadhi yao wamenisupport ile jambo unaweza. Kwa hiyo nikaona kweli naweza, na ndo mpaka leo mmekuja nyinyi mmeniona. Kwa hiyo mimi naamini naweza.
Ndio. Mwamuzi kama mwamuzi, maana mwamuzi maana yake ni yule mtu ambaye anasimamia sheria 17 katika uwanja. Labda sheria 17 katika uwanja, wewe kama wewe, labda katika utekelezaji wako unapitia nyanja gani? Kwa sababu tumeona kwamba mbali ya kuwa kuna wakati unatoa maamuzi, lakini kuna upande hauridhishwi na maamuzi.
Unajua maamuzi ni sehemu ya kuweka kitu sawa. Kwenye maamuzi hatuwezi kuwa sawa sote, kwa sababu ambayo unamtoa hukumu ni yule aliyefanya kosa. Anayefanya kosa zote hawezi kubali. Na ndio maana tukienda mahakamani utakuta tunakata rufaa. Sema mpira hakuna rufaa kwa sababu maamuzi akishasema ndo kasema. Halafu pia changamoto inakuwa ngumu kwa sababu ndani ya dakika 90 zote hutakiwa hata dakika moja kufikiria jambo la nje zaidi ya mpirani. Changamoto inakuwa ngumu. Halafu pia mwamuzi unachambua kulingana na sheria. Aliyekaa juu VIP anajua sasa mwamuzi yule kachambua hichi kutokana na kipengele namba 3 sheria namba 12. Maana yake ni jambo gumu. Kwa hiyo katika sekunde 10 Unapiga firimbi katika sekunde 10 unatoa maamuzi na unafanya kitendo. Changamoto ndio hizo.
Sheria 17 zimekuwa ni zimezoeleka kwenu kama ni waamuzi, lakini tunakuta kwamba lazima kutakuwa kuna sheria zinawapa ugumu katika kuamua, ingawa inakuwa inawabudi na inawalazimu kufanya hivyo. Labda ndani ya sheria 17 unahisi sheria gani unapokuwa kwenye uwanja inakuwa ngumu zaidi, inakupa ugumu zaidi kutoa maamuzi, bali ya kuwa huna budi kutoa maamuzi?
Sheria zote ngumu. Sheria zote ngumu, na hususan sheria ya offside ni ngumu zaidi, kwa sababu wenzetu kule duniani wana vifaa vingi, na ndio maana kuna baadhi ya magoli pengine assistance kaonesha ni offside, lakini kwenda kwenye VAR wanasema is not offside, wanakubali, lakini kwetu bado maendeleo hayo madogo. Kwa hiyo sheria zote zinakuwa ngumu, kwa sababu goli lazima likiwa goli, aidha inakuwa sio offside ama offside. Kwa hiyo hapo kwenye kuamua sasa ndio panakuwa sheria ngumu.
Umezungumzia nje katika nchi za wenzetu wanatumia vifaa, manake ile teknolojia imekuwa katika mpira. Hili wewe kama wewe unalizungumzia vipi? Tunapoizungumzia teknolojia ya VAR ama VAR, hii wewe kiupande wako unahisi ina umuhimu gani katika soka? Kwa sababu wanasoka na wadau pamoja na wapenzi wa soka wamekuwa wakililalamikia hili, wakizungumza kwamba ile ladha na uhalisia wa mpira umeondoka kutokana na ujio wa teknolojia ndani ya soka, hasa hii VAR. Labda wewe hili kama wewe unalizungumzia vipi?
Unajua kauli nyingi za vijana wanasema mpira ulalamishi, lakini mpira haupo kwa ulalamishi. Mpira ni mchezo wa haki na mchezo wa busara pia. Hasa wazungu wenzetu wataalamu wameweka kile kitu kwa maana ya kumrahisishia kazi mwamuzi. Lakini huku kwetu mwamuzi sasa anapunda ni majukumu yote mazito mwamuzi. Wenzetu wako hivyo. Wenzetu mpira anachukulia kazi kama kazi nyingine. Na ndio maana unakuta kina Messi, kina Ronaldo wachezaji wanalipwa mshahara mwingi, na pengine ukataja katika matajiri wachezaji wapo, kwa sababu ni kazi kama kazi nyingine.
Kwa hiyo unahisi kuna umuhimu wa kuwepo VAR katika ligi zetu?
Umuhimu upo, ingawa nchi yetu hairuhusu kwa pengine uwezo mdogo, wataalamu wadogo, vifaa chache, lakini umuhimu muhimu. Na ndio maana baada ya mechi pengine unaweza ukaletewa clips zako za mechi uliocheza, matukio uliofanya. Kwa nini? Kwa sababu kujikumbushia vile vitu ambavyo umefanya.
Turudi katika kuzungumzia ligi kiujumla na tugusie ZFF ambao ndio chama cha soka ambacho kinaongoza soka kwa upande wetu wa visiwa vya Zanzibar. Labda kuna mashirikiano gani na kuna changamoto gani, kuna mafanikio gani kati ya waamuzi na chama cha soka? Maisha yenu yapoje kiujumla?
Sisi ni miongoni mwa sehemu ya ZFF, kwa sababu mimi naamini bila mwamuzi hakuna mpira katika nchi. Kwa katika nchi pia sisi tumo ambao ni watu ambao wanategemewa pia. Kwa changamoto hazikosekani na mafanikio pia yapo. Lakini kwa upande wangu mimi mafanikio ni makubwa kuliko changamoto.
Nje yenu waamuzi, yani wale ambao wapo mitaani, mara nyingi wamekuwa wakidharau kazi hii. Kama ulivyosema, wakati ambapo unajifunza ulikuwa ukidharaulika, ukionekana kwamba huna uchaguzi sahihi wa kile ambacho we mwenyewe ungependa kufanya. Labda hili kwa upande wenu linatokana kwa sababu tunafikiria kwamba hakuna mahitaji yoyote, hakuna mafanikio yoyote. Labda kiupande wako wewe unahisi umepata mafanikio gani ukiwa kama ni mwamuzi?
Unajua sehemu yote ukichukulia pesa ndio mafanikio, hauwezi kufanikiwa. Sehemu yote jitengenezee mazingira yao ya kupata pesa baadaye. Kwa sababu bila uamuzi nyinyi msingekuja hapa mkanioji. Kwa hili ni fanikio la kwanza pia. Umefahamu? Lakini pesa nishapata nyingi. Mbeba mawe pia anapata pesa. Mbeba, kila mtu anapata pesa kwa njia yake. Lakini mafanikio makubwa ni kukaa na watu ambao mimi sikutegemea kukaa nao. Pia mafanikio makubwa kwangu haya.
Kuhusu upande wa huduma kutoka kwa ZFF zipoje kwenu nyinyi?
Huduma zipo vizuri, wanajitahidi na kupata, wakikosa wanatuambia na sisi tunawaelewa.
Kuna fununu ambazo zilikuwa zimezagaa hivi karibuni, zilikuwa zikizungumzia juu ya waamuzi ambao wamegoma kutokana na kukosa stahiki zao. Labda hili kiupande wenu mnalizungumzia vipi, na labda lina ukweli gani jambo hili kwenu?
Mimi sijagoma kwanza. Alafu pia nilikuwa nasikia kama unavyosikia kama kuna waamuzi waligoma, lakini sikubahatika kuwaona wala sijabahatika kukaa nao. Kwa hiyo mimi naamini ligi ilikuwa inachezwa na kama ulikuwa unafuatilia baadhi ya mechi nilikuwa nimo. Kwa hiyo mimi sikugoma na wala siwezi kugoma.
Ikiwa kuna fununu kama hizi ambazo zina ukweli fulani juu ya waamuzi kugoma, maana yake kutakuwa kuna baadhi ya huduma muhimu na huduma stahiki haziwafikii.
Kiupande wenu wewe kama wewe, ingawa umesema hujagoma, lakini wewe kama wewe kiupande wenu stahiki zenu zinakuwa kuwaje?
Stahiki zipo, ndio maana naenda kwenye mechi. Kwa upande wangu mimi stahiki zipo, ndio maana nakwenda. Yaani nikihisi stahiki hakuna, maslahi hakuna upande wangu, mimi nitakuwa siendi kwenye mechi, nitafanya shughuli zangu nyingine. Lakini mpaka nakwenda kwenye mechi, basi stahiki mimi napata na maslahi yangu napata.
Miongoni mwa changamoto kubwa ya waamuzi, mbali ya malalamiko, lakini kumekuwa na waamuzi kuna wakati hupigwa katika viwanja. Katika maisha yako kama we ni mwamuzi, limeshawahi kukutokea hili?
Kupigwa sijawahi, lakini kutishiwa kupigwa nishawahi. Pia ni miongoni mwa changamoto za kuwa jasiri. Kwa sababu hata ukimwangalia fundi bati, pengine anaamka juu ya jukwaa hivi kesho asende, lakini akipoa na kwenda. Kwa hiyo ni sehemu ya changamoto ya maisha. Ndio maana mwanzo nilikwambia sehemu yote bila changamoto hapana maisha. Na lazima upate misukosuko ya changamoto, yani ndo ufanikiwe.
Katika maisha yako ukiwa kama mwamuzi, mchezo gani ambao unahisi uliuchezesha ulikuwa na maamuzi magumu sana kutokana na kasi ya mchezo ilivyokuwa?
Chuoni na Mlandege,
Labda kipi hasa unahisi kwamba kilikuwa kikileta pressure, kikileta mhamasiko mkubwa katika maamuzi yako?
nahisi kila timu ilikuja na matokeo mkononi. Kwa kwangu mimi ikawa ni wakati mgumu wa kutafsiri sheria kwa haraka. Na matukio yalikuja kubadilika kama dakika 87 88. Kwa yani hali ya mwanzo yote kuanzia dakika 87 mpaka dakika ya kwanza yalikuwa tofauti, yalikuja kuzungumzwa kuanzia dakika 88 mpaka dakika 90 tu.
Katika uwanja unapozungumzia maamuzi unakuwa unazungumzia katika sehemu tatu. Kuna maamuzi ya nje ya uwanja ambaye tunakuwa tunamuita referee au mwamuzi wa ziada, lakini pia kuna ma line 1 na line 2 linesman, lakini vile vile kuna na muamuzi mkuu ambaye anakuwa katika uwanja. Labda sehemu gani we mwenyewe unakuwa unapendelea zaidi kupangwa?
Mimi ni mwamuzi wa center. Mwamuzi wa center anacheza sehemu mbili tu katika mechi. Atacheza center referee, maana yake atachezesha mechi, ama atakaa pale fourth official, msaidizi wa mwamuzi wa kati. Ndio mwamuzi wa center anapocheza.
Sawa, tumezungumzia changamoto nyingi, tumezungumzia mafanikio mengi. Labda unatushauri nini? Unawashauri nini vijana? Kwa sababu ni jambo ambalo kidogo haliingii katika mawazo ya vijana kwamba waweke malengo kuwa waamuzi wa michezo au waamuzi wa mipira baadaye. Hili unalizungumzia vipi ukiwa kama wewe ni kijana?
Kwanza tusifosi sote kuwa ni sehemu moja. Mimi ninachoshauri kila mtu acheze pate ambayo anahisi anaweza. Akihisi anaweza kuwa mwamuzi, anaweza kustahimili vishindo vya mwamuzi, basi aje. Walimu wapo, na ukiachia walimu pia sisi washauri tutamshauri, tutamsupport tunapoweza, kwa sababu sisi wenyewe pia bado, lakini tutamsupport tunapoweza kwa namna moja ama nyingine. Anajihisi anaweza kucheza mpira, mimi namshauri acheze, kwa sababu mpira wana wachezaji, waamuzi ni sehemu moja. Ndio kama hapa kuna wachezaji, ushafahamu eh? Tuko waamuzi, kuna mashabiki. Kwa hiyo ni sehemu moja, tukitoka mpirani tunakutana maskani, tunaongea, maisha yanasonga mbele.
Una kipi cha kuambia wale waamuzi ambao kuna ufununu kwamba wamegoma kurudi viwanjani?
Mimi ninachoshauri wasigome, warudi, wasikate, yaani wasikate kama warudishe moyo, wapige moyo konde. Kila sehemu kuna changamoto zake, hata kwenye familia kuna siku watu awali. Kwa hiyo ikiwa watu awali watu wanuniane, sio maisha. Kugoma sio njia ya kuondoa tatizo. Waje viwanjani wacheze mechi, mechi ziendelee, stahiki watapata tu, kama walikosa stahiki kama wanavyosema wao.
Wizara husika pamoja na mamlaka husika zinazohusiana na michezo tayari zimeshatoa tamko karibuni uwepo au kurudi kwa ligi kuu ya Zanzibar. Labda upande wenu waamuzi mmejipanga panga vipi?
Mimi kwanza nimefurahi sana kwa sababu sehemu moja ya maisha yangu ni michezo. Na nilikuwa nafanya mazoezi mwenyewe tu binafsi kipindi cha corona, lakini sasa hivi nahisi nina uhuru wa kufanya mazoezi pamoja na wenzangu. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana.
Litakuwa ni swali la uchokozi kidogo kutokana na tasnia yako ya kama ni mwamuzi. Labda mazoezi yako unachukua chukuaje, unafanya fanyaje? Kwa sababu we ni mwamuzi ambao unahitaji usimamie watu. Labda maamuzi yako yapo vipi, mazoezi yako?
Nakimbia, nasoma, nafanya vitendo. Hayo ndo mazoezi yangu, kwa sababu kiwanjani nakimbia kama unaniona. Mwamuzi wote uwanjani lazima akimbie. Kwa hiyo nakimbia. Nafanya vitendo, maana yake uwanjani lazima nionyeshe vitendo. Ikiwa iza huku ama huku. Nasoma, maana yake ili niweze kutafsiri sheria.
Janga la corona Baada ya kurudi, kuna baadhi ya mataifa ambayo tayari yamerejesha ligi. Kwa mfano nchi ya Ujerumani imerejesha ligi, lakini kuna baadhi ya sheria zimeweza kuongezwa na nyingine zimeweza kubadilishwa. Labda upande wenu ligi itakaporudi, labda kuna taarifa zozote ambazo kuna sheria zitaongezwa au kuna sheria zitabadilishwa?
Kawaida ya waamuzi ni watu ambao wanakaa darasani. Kwa sasa hivi hatujaitwa, ila naamini itakapofika muda kwamba tayari ligi inaanza, tutaitwa sote, na hizo sheria ambazo wanahisi chama cha mpira cha Zanzibar wataweka, na sisi waamuzi ndio watu wa kwanza pengine kuambiwa pamoja na vilabu, alafu zitatekelezwa.
Miongoni mwa mazingatio ambayo yatarudisha michezo, inatakiwa tahadhari bado iendelee kuchukuliwa juu ya janga la corona. Upande wenu kama nyinyi ni waamuzi, labda hili mmelichukulia vipi kuchezesha mkiwa na tahadhari juu ya corona? Tayari ikiwa wachezaji pamoja na viongozi wa michezo wameshaekewa kuwa na tahadhari.
Ni vizuri kwa sababu kwanza tunajikinga na maradhi, pia huwezi kumjua nani anaumwa. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na tahadhari, ingawa michezo itakosa hadhi kidogo kwa sababu tumezoea michezo kuwa na mashabiki, michezo kuwa na vitu fulani hivi vitakosekana, lakini tutarudi na ligi itachezwa, itaendelea. Mimi naamini nitazoea.
Umekuwa mwamuzi, labda nikuulize, unahisi kwamba kuna utofauti gani kati ya ligi kuu ya Tanzania bara na ligi kuu ya Zanzibar? Na labda nikuulize, mbali ya ligi kuu ya Zanzibar, labda umeshawahi kuchezesha Kombe la Mapinduzi?
Nishawahi.
Labda unahisi kuna utofauti gani unapofundisha ligi kuu ya Zanzibar kwa vilabu ambavyo tayari umeshavizoea na unapokuja kufundisha Kombe la Mapinduzi kwa vilabu ambavyo vinatoka nje ya Zanzibar, labda unahisi kuna utofauti gani unapokuwa kwenye uamuzi, ile confidence yako inakuwaje?
Kombe la Mapinduzi lazima wana confidence kwa sababu kwanza ni ile kombe ni la Mapinduzi, kama jina lenyewe la Mapinduzi. Maana yake kuna usimamizi mkali zaidi ya ligi kuu ya nchi. Yaani ile sasa, yani sijui nitumie lugha gani, lakini kama ni bonanza ambalo limeandaliwa zaidi. Na ndio maana hata leo tunajua kwamba tarehe fulani Kombe la Mapinduzi linaanza. Kwa hata zile timu zinakuja pale kwa ushindani maalum kwa sababu mechi zinakuwa ni chache. Kwa hiyo la mvuto fulani hivi, utangazaji mzuri, promo nyingi. Changamoto zinakuwa hivyo, ligi inakuwa nzuri. Kwa hiyo lazima utajiandaa wewe kama mwamuzi kwamba naenda kuchezesha kombe fulani.
Unakuwa unajisikiaje labda unapochezesha kama Simba, Yanga, Azam, klabu ambazo ni kubwa na maarufu katika taifa letu?
Vizuri. Alafu mimi kama nilivyokuambia mwanzo, mechi yote kwangu mimi inakuwa ni finali. Unapocheza mechi kama zile ambazo zina mashabiki karibia wengi katika nchi yetu na nje ya nchi, unajisikia vizuri. Lazima uwe na attention kwa sababu ukiachia vijana tu mashabiki, kuna watu pia ambao wapo katika mipira ambao si hatuwajui, wanatizama zile mechi. Inawezekana mechi nyingine watizame, lakini kwa mechi zile za Mapinduzi wanachukua muda na wanapoteza muda kutizama. Kwa hiyo lazima uwe unajiandaa na unajiamini kwa hali ya juu yani.
Katika maisha yako kama ni mwamuzi, umeshawahi kuchezesha final yoyote?
Finali zina nyingi, zinafika hata 20. Finali nyingi na nyingi za ndondo.
Labda unahisi kunakuwa kuna changamoto gani unapoichezesha final yenyewe ambayo yule mwari anakuwepo uwanjani na unapozichezesha mechi hizi za kawaida?
Finali inakuwa ni mechi moja tu ambayo haina marejeano wala ina kila mtu anataka pale ushindi, na kila mtu kaja pale pengine na matokeo yake, ana tamaa ya kushinda. Changamoto nyingi zinakuwa kwenye viongozi na viwanja vyetu, yani tasnia yetu ya viwanja. Mara nyingi wachezaji ama mashabiki wanalalamika muda hautoshi, tunakaribiwa na adhana, kiza. Changamoto zinakuwa kama hizo, yani maandalizi ya finali yanakuwa ni madogo, mechi zinachelewa kuanza, ingawa timu zinafika mapema, uongozi unachelewa kufika. Kwa mara nyingi dakika hata kama utazifikisha ni upate hata nyongeza.
Labda una miaka mingapi kuanzia unaanza kuchezesha ligi? Yani una uzoefu wa miaka mingapi unachezesha ligi kuu ya Zanzibar?
Miaka mitatu.
Miaka mitatu. Kwa maana miaka mitatu kuna uongozi ambao umekuja na juzi tu umeweza kutimiza mwaka mmoja tokea kuanzishwa kwa uongozi ule. Labda unahisi uongozi huu kuja, labda kuna mafanikio gani, kuna changamoto gani, na zile vile viongozi au wale viongozi waliopita miaka ya nyuma?
Kila uongozi una faida zake na hasara zake. Kwa uongozi upande huu una faida zake na hasara zake pia unao. Lakini kwa faida nyingi, maana mwamuzi unatoka hapo unaenda kucheza Pemba bure, unalala hoteli nzuri, unakula chakula kizuri, unaishi katika mazingira ya wakati.
Unafanya kile unachostahili ukiwa katika ulinzi na usalama mzuri, mazuri pia hayo kwa upande wangu mimi.
Kwa hiyo la mwisho, swali la mwisho, labda una wito gani kwa jamii katika michezo, ukizingatia michezo inarudi karibuni, ukizingatia hakuna hamasa zaidi katika nchi yetu juu ya kusapoti mipira, labda hili wewe unalizungumzia vipi?
Mimi nashauri asikate tamaa vijana wenzangu, wachezaji mpira, waamuzi na mtu yote ambaye yupo katika sekta ambayo anahisi kwake ni faida. Asikate tamaa kwa changamoto yoyote, apambane jinsi anavyoweza yeye, kwa sababu michezo ni sehemu mojawapo ya ajira, na ajira nyingi katika Tanzania au nje ya Tanzania pengine michezo.
Na mpenzi mtazamaji wa Nyanga Sport TV Online, kipindi kilikuwa ni Kitaa cha Star, na kwa siku ya leo tumetembea maeneo ya Maungani na tumebahatika kumkuta mwamuzi ambaye anafahamika katika kuchezesha ligi kuu ya Zanzibar, ambaye anafahamika kama Simba, na tumepata kujifunza vingi na tumepata kufahamu vingi kuhusiana na maamuzi ya kwenye mpira, kwenye soka kiujumla. Nikwambie kwamba sina la ziada, nikusihi usisahau kusubscribe, usisahau kuwa nasi katika mwendelezo wa vipindi vingine. Asante kwa kuwa nasi. Mimi ni Saka Mohamed.